Kuna mtu mmoja anasema shekhe akifundisha afumbe fumbe sana, asitoe hadharani mambo mengine. Mimi naendelea kusema msimamo wangu, nitatumia maneno hadharani. Kama ni kuficha, nitaficha kwa kadiri ninavyohisi mimi inatosha. Sitosikiliza ushauri wa mtu yoyote katika jambo hili, kwa sababu darasa zetu hizi zinaporushwa kwenye mitandao zinatizamwa na kusikilizwa na watu wa maeneo mengi katika hii dunia, na wengine Kiswahili kwao ni lugha ya pili au ya tatu, wanajifunza. Sasa ukifumba sana hawaelewi. Ukisema alikwenda kujisaidia, Mswahili wa Burundi anaweza kufahamu kujisaidia maana yake kwenda bureau de change kutoa pesa kwa ajili ya kutumia. Umenifahamu? Alikuwa amebanwa na haja. Mswahili mwingine wa Uganda anaweza kufikiria alikuwa na shida fulani hivi inamsumbua, imembaki. Kusema alikwenda kunya, hakuna Mswahili hata mmoja atakayepata tabu kufahamu. Tumeelewana? Kwa hivyo bado nasikia maoni ya watu, lakini nami naendelea kung'ang'ania msimamo wangu, kwa sababu darasa hizi zinasikilizwa na watu ambao Kiswahili kwao ni lugha ya kwanza, wengine lugha ya pili, na hata wengine lugha ya ngapi? Ya tatu. Na kwa hivyo tutawakosesha ufahamu wale ambao na wao wanataka wajifunze. Nivumilieni na mimi nitakuvumilieni. Twendeni. Leo tunamsoma Al-Hasan al-Basri kwenye kitabu changu ni ukurasa wa 101 katika matabina mashuhuri sana Al-Hasan al-Basri. Kuna maneno hapa yameandikwa chini ya jina lake huyu, na aghlabu maneno kama haya hutumika katika kutoa wasfu, maelezo ya yule mtu au sifa kubwa iliyomfanya atambulike katika ulimwengu huu. Kuna mtu kasema, kaifa yadhillu qaumun fihim mithlu al-Hasan al-Basri, nashangaa vipi watu watapotea na ndani yao yumo al-Hasan al-Basri. Kaifa hapa ni ya taajub, yani kaifa, nashangaa vipi yadhillu qaumun, watapotea watu, fihim, ndani yao, mithlu al-Hasan al-Basri, mfano wa mtu kama huyu. Si lazima awe Hasan al-Basri, na mwingine yote mwenye sifa kama hizi akiwemo, basi watu hawawezi kupotea. Maneno haya akasema mtu mmoja anaitwa Maslama bin Abdul Malik, ndio kasema maneno haya kuhusu Hasan al-Basri. Na sifa nzuri zaidi ni ile ambayo mtu mwingine anakusifu, sio ile ambayo unajisifu wewe mwenyewe. Sifa nzuri ni ile ambayo anakusifu mtu mwingine, tena anakusifia wakati hupo, ama umeshakufa au katika eneo lile wakati anatoa maelezo yale wewe hupo kabisa. Hiyo ndio sifa nzuri kuliko ile anakusifu na wewe mwenyewe unamuona, unamsikia. Inaweza kuwa anajipendekeza. Tumefahamiana? Kama ilivyokuwa wakizungumza kasoro za mtu, aghlabu watu hayupo yule anayesemwa zile kasoro zake. Kwa hivyo na akisifiwa vile vile uzuri wake asiwepo, ama amekufa au hayupo katika hilo eneo. Hiyo ndio inakuwa sifa inakaribiana zaidi na ukweli. Jaa al-Bashiru, alikuja mtoa habari njema. Al-Bashir manake mtoa habari njema, mtoa bishara ndo Bashir, na hili ni jina, mtu anaitwa Bashir. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile anayo sifa hiyo, wama arsalnaka illa bashiran wa nadhira. Jaa al-Bashiru, alikuja mtoa habari njema, yubashiru, anampa bishara zauja nabii, mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Umma Salama, ambaye anaitwa Ummu Salama, bi anna maulataha, kwamba kijakazi wake anaitwa Khaira, qad wada'at, amejifungua hamlaha, mimba yake, wa waladat ghulaman, na amepata mtoto wa kiume, amezaa mtoto wa kiume. Kwa hivyo Ummu Salama mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana kijakazi wake mwanamke anaitwa Khaira. Huyu Khaira alikuwa mjamzito, kaolewa na mume, akazaa mtoto. Sasa Ummu Salama inakuwa kama mjukuu wake huyu mtoto. Tumefahamiana? Kwa sababu ni mtoto aliyezaliwa na kijakazi wake. Anampa habari kwamba amezaa mtoto wa kiume.
Faghamarat alfarhatu, ikagubika au ikafunika furaha fuada ummi almu'minina, moyo wa huyu mama wa waumini Ummu Salama ridwanullahi alaiha, Mungu amwiradhi. Akafurahi sana, anahesabu kwa akapata kijukuu. Watafaha albishru ala muhayahu, na ikaenea furaha katika uso wake, annabili ulio mzuri, alwaqur wenye utulivu. Muhayya mtakumbuka hapa manake ni uso, fumbo hilo. Wale wapenzi wa maulidi na hata mfungo sita ndo huu nafikiri ndo unamalizika au ndo umeshamalizika? Ushakwisha eh? Huu tuko mfungo saba, lakini ndo hii juzi juzi tu hapa, bado wengine hata vyetezo havijazima vya maulidi, au sio? Simna wa muhayyan kashamsi minka asfarata anhu. Wenyewe wanayakumbuka mambo yao eh. Bid'atun hasana kwao. Haya, twendeni. Ala muhayaha, kwenye uso wake nabili mzuri, alwaqur wenye utulivu. Wabadarat, akafanya haraka. Farsalat rasulan, akatuma mjumbe, liyahmila ilaiha alwalida, ampelekee yule mzazi wa mauluduha, na kizaliwa chake na mtoto wake, yani yule mama alijifungua na mtoto waletwe. Litakdhiya fatratan, ili mwanamke yule atumie kitambo fatratan nifasi, kitambo cha damu ya uzazi, fi baiti yake, katika nyumba yake. Yani ule muda wa kukaa zile siku 40 au siku 60 akakae kwa Ummu Salama. Faqad kanat Khairatu, kwani mwanamke Khaira alikuwa athiratan, anapendeza sana, lada Ummi Salama, kwa mama Ummi Salama, anapendwa sana yule kijakazi. Habibatan, kipenzi, ila kalbiha, katika moyo wake. Wakana biha lahfatun wa tashawufun, na alikuwa na pupa na tashawuf na tashawukhun na shauku, liruyati walidaha, amuone mwanawe albikri aliyekuwa wa kwanza. Mwanawe albikri hapa manake mtoto wa kwanza, kifungua mimba, sio yule kitinda mimba yule wa mwisho, huyu ni kifungua mimba. Kwa hivyo ni wa kwanza, atakamuone mtoto wa kijakazi wa kwanza. Wama huwa illa qalilun, basi haijachukua muda mrefu, na hilo si muda mrefu. Hata jaat Khairatu, mpaka kaja Khaira, tahmilu tiflaha, kambeba mwanawe ala yadaiha, kwenye mikono yake miwili. Falamma waqa'at aina Ummi Salama, yalipoanguka macho mawili ya Ummu Salama ala tifli, kwa yule mtoto, imtalat nafsuha unsan bihi, nafsi yake ikajaa liwazo, anasa, furaha kwa yule mtoto, wartiyahan, na kuona raha lahu, kwa ajili ya mtoto yule. Faqad kana alwalidu saghiru, kwani yule mtoto mdogo alikuwa kasiman wasiman, ana umbo zuri na sura nzuri. Kasiman wasiman manake kakatika vizuri na umbo lake ni zuri na sura yake nzuri. Ana umbo zuri na ana sura nzuri. Bahia tilati, mwenye uangavu wa mchomozo, yani anawaka na meremeta. Tamul khilqati, katimia maumbile yote, hana ulemavu wowote. Yamlau aina mujtalihi, analijaza jicho la anayemuona. Wayaasiru, na anateka fuada raihi, moyo wa yule anayemtizama, anavutia, mtoto mzuri. Thumma iltafatat Ummu Salama, kisha kageuka Ummu Salama ila maulati, kwa yule kijakazi wake Khaira, waqala, akamwambia asamaiti ghulamaki ya Khaira, ushampa jina mtoto wako huyu wa kiume we Khaira? Faqalat kalla ya umma, akasema hata bado mama yangu we. Anamwita mama kwa sababu ndio alomlea. Bado mama, sijampa jina huyu mtoto. Laqad taraktu dhalika laki, mimi kuachia wewe hilo, niamulie wewe tumuite jina gani mtoto huyu. Litakhtari, uchague lahu, kwa ajili yake, min alasmai, katika majina, ma tashaina, unalolipenda. Faqalat Ummu Salama, akasema nusamihi ala barakatillahi Alhasan, wacha tumuite kwa baraka ya Mwenyezi Mungu jina la nani? Alhasan. Alhasan ni jina la mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale Alhasan na Alhusein walikuwa wakimpenda sana Ummu Salama kwa sababu bibi yao wao wameshafariki, Bi Khadija amefia Maka, na mwanamke ambaye anafanana kwa tabia na kwa rika ni Ummu Salama kwa pale. Wale wake za Mtume wengine wote walibakia wadogo wadogo, kwa hivyo kumuhisi kuwa huyu ni bibi inaelekea zaidi. Kwa hivyo akawa wale Hasan na Hussein kama vile vijukuu vyake, ni vijukuu vyake vya kambo, lakini ndio vilikuwa kama bibi yao yule. Kwa hivyo lile jina nalo limemkaa, akasema tumuite hilo la Hasan. Na pia Al-Hasan alikuwa na umbo zuri na sura nzuri pia, Katika wajukuu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kafanana na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akaitwa jina la Hasan. Thumma rafa'at yadaiha, kisha akanyanyua mikono yake, wadaat lahu, akamuombea bisalih dua, kwa dua nzuri nzuri, hakuzitaja hapa. Kumbuka anayeomba dua ni Ummu Salama, Ummul Mu'minina, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayeombewa dua ndo huyu katika kibaru tabiina, matabina wakubwa kubwa, Al-Hasan. Sio Al-Hasan mjukuu wa Mtume, huyu tunamzungumza Al-Hasan Al-Basri, eh? Na kwa nini aliitwa Al-Hasan Al-Basri tutakuja kuona baadaye katika kibaru tabiina. Yule Al-Hasan mjukuu wa Mtume sallam ni sahaba, lakini katika masahaba wadogo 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 wako wanaomuingiza katika matabina, lakini ukweli ni kwamba kwa sababu ameishi na Mtume, kamuona Mtume, tunamkonsida katika historia kuwa ni miongoni mwa masahaba, isipokuwa katika upokezi wa hadithi ndo kuna maneno, kwa sababu alikuwa mdogo hawezi kuweka kumbukumbu vizuri za hadithi. Kwa mtazamo wa wanazuoni wengi anakuwa si sahaba kwa upande wa hadithi, sio katika upande wa historia. Lakini kwa jamaa zetu wa upande wa pili, ndugu zetu Mashia, wao wanamuona kwa vyovyote vile Mungu atakuwa kampa karama tu, hata angekuwa mchanga angeweza kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbona Nabii Isa akasema uchangani, kwa hivyo litashindikana vipi na hili? Wao mapenzi yao kwa Ahlul Bait ni makubwa, eh? Wamepitiliza, kwa hivyo wanasogea tu, eh? Sisi tunakwenda aste aste, kweli tunawapenda Ahlul Bait, lakini na uhalisia nao utizamwe. Tumefahamiana, eh? Kwa hivyo tuko kidogo katika kipengele hicho, tuko tofauti kidogo. Lakini huyu sote tunakubaliana ni katika matabina, si katika masahaba, eh? Al-Hasan al-Basri. Lakini al-farhata bil Hasani, lakini furaha kwa ajili ya huyu Al-Hasan lam taktasir ala baiti ummi almu'minina, haikuishia katika nyumba tu ya mama waumini Ummi Salama ridwanullahi alaiha, radha Mwenyezi Mungu zimwe juu yake. Wa inama sharakaha fiha, lakini wameshirikiana ndani ya furaha hiyo baitun akhar, nyumba nyingine, fi buyuti min buyuti almadina, katika nyumba za Madina. Wa baitu sahabi aljalil, na ni nyumba ya sahaba mmoja mtukufu Zaid ibn Thabit, katibi wahyi Rasulillah, alikuwa akiandika wahyi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalika, imekuwa hivyo anna Yasaran, kwamba huyu bwana Yasar ndio walida sabi, ndio baba mzazi wa huyu mtoto. Kana maula lahu aidan, na vile vile aliwahi kuwa mtumwa wa huyu sahaba mtukufu tuliyemtaja hapa Zaid bin Thabit, naye akamwacha huru, na yule kule alikuwa kijakazi wa Ummu Salama akaachwa huru, wakaozeshwa. Kwa hivyo ina maana huyu ubabani anakuwa babu yake Zaid bin Thabit, tukienda kama hisabu zako kwamba alikuwa ni mtumwa yule baba yake Yasar, na huyu umamani anakwenda kwa Ummu Salama. Kwa hivyo nyumba mbili hizi zikawa zina furaha ya Zaid bin Thabit na ya Ummu Salama, kwa sababu amekuwa kijukuu chao kupitia wale watumwa wao wawili walioacha huru wakaoana. Wakana min athari nasi indahu, na alikuwa mtu anayependeza sana kwake yule bwana Yasar, kwa yule Zaid bin Thabit. Wa habahum ilayhi, na anayopendeza zaidi kwake alikuwa yeye. Kwa hivyo alimpenda akamuona kama mwanawe, na kwa hivyo mjukuu, mtoto wake yule bwana atakuwa yeye ni mjukuu wake, kama ilivyokuwa Ummu Salama akampenda Khaira, na yule mtoto wa Khaira akamfanya kuwa mjukuu wake. Daraja Al-Hasan ibn Yasar, sasa ndio jina lake huyu Al-Hasan al-Basri unalipata ni Al-Hasan ibn Yasar, ndio jina lake. Lakini unaona jina la baba lilivyokufa limepotea kabisa. Historia inamtaja kwa jina Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri, kumbe Al-Hasan bin Yasar. Na Yasar manake wepesi, inama al-usri yusra, Yasar manake wepesi. Sasa huyu bwana Al-Hasan bin Yasar alikulia daraja kukua, alladhi urifa, ambaye alikuja kujulikana bado baada ya hapo bila Hasan al-Basri, kwa jina la Al-Hasan al-Basri, fi baiti min buyuti Rasulillah. Kwa hivyo kakulia katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kalelewa na bibi yake Ummu Salama, kwa sababu mama yake ndo Khaira ambaye ni kijakazi wa Ummu Salama. Kwa hivyo kalelewa ndani ya nyumba ya Ummu Salama, na nyumba Ummu Salama ni nyumba ya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kakulia humo, ingawa hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kakulia ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni katika matabii. Warubi, anakalelewa fi hijri, katika uzio au hifadhi, zaujati ya mke min zaujati nabii, katika wake za Mtume. Hiya jina lake huyo ni Hindu bintu Suhail almarufatu, anajulikana bi Ummi Salama. Unaona nene Ummu Salama jina lake ni Hind binti Suhail, ndio jina la Ummu Salama, sio yule Hind binti Abi Sufyan, mbali yule kule.
Yule ni Hindi binti Abi Sufyan au Hindi mke wa Abu Sufyan? Sio binti Abu Sufyan, mkewe yule bwana, sio binti yake. Yule Hindi sio binti Utba bin nani bin nani, yuko mwingine kule, Hindi mwingine, sio mke wa Abu Sufyan, ni mke wa Abu Sufyan, sio mwanawe. Huyu Hindi mwingine ndio Ummu Salama, majina tu, almaarufa bi Ummu Salama. Wa Ummu Salama, na Ummu Salama, in kunta la ta'lam, ikiwa hujui, kanat, alikuwa min akmali nisai al-arabi aqlan, katika waliokamilika miongoni mwa wanawake wa Kiarabu kwa akili. Alikuwa na akili nzuri sana. Wa aufarihinna fadlan, na aliyejaa ubora katika hao wanawake. Wa ashaddihinna hazman, na imara zaidi kwa uamuzi kuliko wanawake wote. Ni mwanamke mwenye msimamo, akiamua kaamua, hayumbi, hatetereki. Kama kanat min awsa'i zawjati rasuli alkarim sallallahu alayhi wasallam ilman, na vile vile alikuwa mpana katika wake za mtume kwa elimu. Wa aktharihinna riwayatan anhu, na mwingi wa mapokezi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Haithu rawat ani nabii, kwani kapokea kutoka mtume sallallahu alayhi wasallam 387 haditha, kapokea hadithi 387 Ummu Salama. Wa kanat, na alikuwa ila dhalika, pamoja hayo kulli yote minan nisai, katika wanawake alqalilati, wachache, anadirati, nadra kupatikana, alawati ambao yaktubna, wanajua kuandika. Fil jahilia, katika zama zile za ujinga, kumpata mtu anayejua kuandika hasa mwanamke ilikuwa kazi ngumu, na alikuwa anajua kuandika. Kwa hivyo msomi tunaweza tukamwita ni mwanamke msomi. Hiyo ni lam, lakini kidogo inaonekana kama imefifia fifia katika vitabu vyenu, iko sawa sawa, ni lam, lam na mimu. Kwangu mimi lamu hapa haionekani vizuri, inaonekana mimu zaidi. Twendeni. Walam taqif silatu nabii sallallahu alayhi wasallam almahdudhi, silatu sabii, na hayakuishia mahusiano ya mtoto huyo mwenye bahati bi Ummi Salama, kwa Ummi Salama, bi ummi almu'minina, kwa mama waumini ambaye ni Ummi Salama, inda hadha alhadi, hayakuishia kwenye mpaka huu, wa inama mtaddat, lakini alirefuka ila baadi, kwenda mbali, min dhalika, kuliko hapo. Fakathira ma kanat Khairatu, kwani mara nyingi huyu bibi Khaira Ummul Hasan ambaye ni mama wa Hasan, takhruju min albaiti, alikuwa anatoka nyumbani, liqadai baadhi hajati ummul mu'minina, kwa ajili ya kumtimizia baadhi ya mahitaji yule mama wa waumini, yani Ummi Salama. Fakana tiflu radhi'u, basi akawa mtoto aliyenyonya, yabki min ju'ihi, huwa analia akiona njaa yake, wayashtaddu bukau, na kunazidi kilio chake. Fatakhudhu Ummu Salama, basi Ummu Salama anamchukua ila hijriha, kwenda kwenye hifadhi yake, watulqimuhu thadiyaha, na anamlisha chuchu lake, anamnyonyesha. Litusabira, ili amngojeze, bihi, kwa kumnyonyesha huko, watualila, unamfanyia kisingizio, an ghiyabi ummi, cha kuondoka mamake, yani amtolee sababu kwamba mama anarudi, nyonya kwanza, nyonya, mama anakuja. Kwa matokeo yake anambembeleza, yani anakuwa ananyonya kwa Ummu Salama. Tumefahamiana? Na wakati mwingine ile inakuwa kama kunyonya yenyewe kama ni ile kipira tu kinyonyo, maana hamna kitu, hakuna maziwa mle ndani, ananyonya kwa kubembelezwa tu basi, anasinzia, analala, danganya toto, ramba ramba, anaramba mate yake mwenyewe. Lakini ndio inakuwa hivyo katika malezi. Hatari bwana. Fakanat lishiddati hubbiha, basi ikawa kwa wingi wa mapenzi yake yao kwa yule mtoto, yadurru thadiyaha, yanatoa thadiuha, yanatoa maziwa machuchu yake wakati mwingine, labanan, maziwa saikhan, matamu, fifami, katika mdomo wake. Fayurdiuhu sabiyu, anamnyonyesha mtoto, wayaskutu alayhi, na ananyamaza. Sasa hii mengine yanaweza kuwa ni miujiza, mengine yanakwenda tu katika maumbile yakawa ya kawaida, lakini ndio akinyonya. Wabidhalika, na hapo adat ummul mu'minina umma lilhasan mijatain, ikawa ni mama yake tena, akahesabika ummul mu'minina huyu Ummu Salama ni mama yake kwa maana zote mbili. Sasa mama yake kwa upande ule wa kwamba ndio bibi, kwa sababu mama yake ni kijakazi wa huyu mama, lakini pia na huku kunyonya nako kukampelekea kuwa kama mama yake. Fahiya ummuhu biwasfihi ahad almu'minina, kwanza mama yake kwa sababu ni moja katika yeye ni Muislamu na wale wake za mtume wote mama zake. Wa hiya ummuhu min arradha'i aidan, naye mama yake kwa kumnyonyesha vile vile. Waqad atahat as-silatu alwashihatu, na alitoa fursa haya mahusiano imara. Kasema alwashiha huko chini au kasemaje alwashija Ndio alwashija. Kasema as-silatu alwathiqa almatina, sawa. Waqad atahat, na imetoa nafasi hadhi as-silatu, mawasiliano alwashija yaliyo imara, baina ummahati almu'minina, baina mama waumini, wa qurbu buyuti ba'dhihinna, na ukaribu wa majumba baadhi yao, min ba'dhin, kwa baadhi, lilghulami saidi, kwa kijana huyu mwenye bahati, an yataraddada, aingie na kutoka, ala hadhi albuyuti, katika majumba haya, kulli haya yote. Yani kwa sababu nyumba za wake za Mtume hazikuwa mbali, zilikuwa ziko karibu karibu. Kwa hivyo naye ilikuwa mchezo wake, akitoka nyumba hii kaingia nyumba hii, akitoka nyumba hii kaingia nyumba hii. Kwa hivyo wale wake za Mtume wote waliokuwa hai baada ya kufa Mtume walikuwa wanamjua kama mtoto wao, kama mjukuu wao, anaingia akitoka. Na tulisema kwamba Mtume sallam ulipojengwa msikiti wa Madina, yalijengwa mabanda pembeni yakazunguka, wakawa ndo wake zake wanakaa kwenye hayo mabanda. Ndio ikaja ile aya, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Kwa hivyo na maana hazikuwa mbali za nyumba za wake zake. Kwa hivyo Mtume sallam kisha kufa, lakini wake zake wamebaki kwenye zile nyumba. Kwa hivyo akitoka nyumba hii kaingia nyumba hii, akitoka nyumba hii kaingia nyumba hii. Wote wale mama wa waumini walikuwa wao ni mama zake wanamlea. Bahati kubwa akaipata. Wa an yatakhallaqa bi akhlaqi rabbatiha jami'an, napate tabia za wale walezi wake wote. Waniahtadi, anaongoke bihadihinna, kwa muongozo wao. Waqad kana, na ilikuwa kama yuhadithu an nafsihi, kama alivyokuwa anasimulia mwenyewe, yamlau hadhihi albuyuta biharakatihi addaiba, alikuwa akiyajaza majumba haya kwa harakati zake za kudumu. Wa yutriuha bilabi, na anayajaza kwa michezo yake nashit ya ukakamavu. Akitoka nyumba hii kacheza mpaka akitafutwa, yuko wapi? Kamtazameni, labda kwa mama fulani, labda kwa mama fulani. Mote mle ndo anacheza, anaingia, anarukaruka popote, anakula. Kimkuwa kama kijukuu cha Mtume kinaranda ndani ya nyumba za mabibi zake. Haya ndo maisha ya Al-Hasan al-Basri ya utotoni. Tumefahamiana eh? Kapata bahati kubwa kweli kweli huyu, bahati kubwa sana. Hata innahu kana yanalu sukufa buyuti ummahati almu'minin, mpaka ilikuwa anaparamia mpaka anayakamata mapaa ya nyumba za ummahati almu'minin, mama waumini, biyadai, kwa mikono yake miwili. Wa huwa yakfizu fiha qafza, naye anarukaruka humo ndani, kama akikuta kitu anapanda, kama kinu kimeweka anaparamia, anaruka juu, anagusa ile dari, alimradi anacheza tu humo ndani, anajifaragua kama kwake vile kwa kuruka, qafzan, kuruka. Falla al-Hasanu, aliendelea al-Hasan yatakallabu, anapinduka pinduka, fi hadhi al-ajwai, katika mazingira haya al-abika, yenye kunukia, bituyubi an-nubuwa, kwa manukato ya utume sallam, almutaallika, yenye kumeremeta, bisanaha, kwa mwangaza wake. Anatumia maneno ya mafumbo sitiari hiyo, kwamba alikuwa anapata, anahanikizwa harufu nzuri na anang'arishwa kwa mwangaza mzuri wa nyumba hizo, manake anafaidika. Kwa ufupi, nairudia sentence hii kwa sababu katumia maneno mazito. Dhalla, aliendelea Al-Hasanu, huyu Al-Hasan yatakallabu, anapinduka pinduka, yani anaingia na kutoka, fi hadhi al-ajwai, katika haya maanga, al-abika, yanayonukia, bituyubi nubuwa, kwa manukato ya utume, almutaalliqati, yenye kumeremeta, bisanaha, kwa mwangaza wake. Yani anafaidika na zile nyumba zinazonukia manukato ya utume na zilizojaa nuru na mwangaza wa utume. Manake mazingira mazuri kila wakati, ibada, maneno mazuri yanatamkwa, watu wanatafuta riziki za halali, kila kitu kiko kwa ratiba. Kwa hivyo anafaidika. Wayanhalu, na anachota, min tilka almawaridi, katika vile vyanzo vya maji la adhba matamu, allati, ambayo hafalat biha, yamejaza buyutu ummahati almu'minina, majumba ya mama waumini, vyanzo vya maji matamu. Lakini nakusudia elimu, maneno mazuri, tabia njema. Siku zote nalisema neno hili kwamba katika lugha unaweza kutumia neno kwa maana ya pili au maana ya tatu. Unaona hapa maneno yote haya hayatumiki kwa maana za kwanza, yanatumika kwa maana ya pili au maana nini ya tatu. Ndio lugha, na Qur'ani inatumia hivyo, na hadithi za Mtume sallam zinatumia hivyo, na waandishi wakubwa wakubwa lugha ya Kiarabu pia wanatumia hivyo. Haithu rawa, pale ambapo amepokea, wayanhalu tusema, wayatatalmadhu, na anajifunza akiwa mdogo, ndio ile tilmidh. Yatatalmadhu manake anajifunza akiwa mdogo, ndio inaitwa tilmidh. Tilmidhi ni mtoto mdogo anayejifunza.
Wayatatalmadhu, na anajifunza akiwa mdogo, ala aidi, kwenye mikono, kibari sahabati, ya masahaba wakubwa wakubwa, fi masjidi Rasulillah, katika msikiti wa Madina wa Mtume sallallahu alaihi. Haya, anajifunza katika mikono vipi? Hapa mikono manake uangalizi, hifadhi, mwongozo, ndo mikono. Tumefahamiana eh? Waswahili wana maneno mengi sana katika hili. Mtu anaweza kuja akamwambia, bwana unataka kutoka, huu mguu wako bwana. Unakumbuka mzee Kiswahili hicho, mguu wako, unamwendea mtu nyumbani kwake unamwambia mguu wako huu. Mguu wake vipi unao wewe huku, alafu unamwambia mguu wako. Manake nilikuwa nakuja kwako, mguu huu wako. Manake hivi ninavyokuja nakuja kwako wewe. Kiswahili kinapotea sasa hivi, watu watatu zungumzi Kiswahili hicho tena. Tumeshakiacha. Hata dalali zamani unazunguka we, anakuonesha maduka nini, kama haya nipe mguu wangu. Umpe mguu vipi? Maana mpe chochote kwa sababu kakupitisha pitisha kakuzungusha. Ndio anasema nipe mguu wangu. Siku hizi kinakufa Kiswahili hicho, tunabaki nacho sisi. Hata mimi sina nafasi tena kukitumia, naona kila anayemwambia ananitumbulia mijicho tu. Wayatatalmadhu ala aidi kibari sahaba, na anajifunza katika mikono ya wakubwa wakubwa masahaba, fi masjidi Rasulillah, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya sasa unaona wazi darasa zilikuwa mu misikitini. Tena walikuwa masahaba wakubwa wakubwa wanafundisha darasa misikitini na watu wanakwenda wakasikiliza. Kwa hivyo yeye anakwenda msikitini anasikiza madarasa makubwa makubwa ya masahaba wakubwa wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi. Sisi sasa hivi tunaweza tukatengeneza msikiti ukauona msikiti mzuri kuliko maana, lakini darsa wagumu sana kufanya darsa. Na kufanya darsa hasa endelevu zikafundisha vitu ni wagumu sana. Wepesi siku hizi kujenga misikiti mizuri mizuri, lakini kuwa na darsa imara pale msikitini, imara inayoendelea, watu wakenda miaka wakarudi wanaikuta darsa ipo, tabu sana siku hizi. Na baadhi ya watu wakianza kupungua duniani wakafa, ndo linazidi jambo kuwa dhaifu. Kila mmoja anataka awe kiongozi tu, anakusanya pesa, anafanyaje, yuko kwenye uamuzi, lakini kukaa kitako kufundisha inasikitisha kweli. Mimi nilipata delegation moja inatoka Saudi Arabia na nchi nyingine za Kiarabu, walikuja kutembelea watu na mimi wakanitembelea, wakasema sisi tumesomesha watu wengi kutoka upande wa kwenu, lakini tumekuja tunafanya uchunguzi nani na nani wana madarasa misikitini, ni wachache sana. Wengi akishakuajiriwa serikalini, akishakuajiriwa kwa mwalimu, basi kashachoka. Ikifika ile saa 9 katoka kazini ndo kashachoka, ana wake wawili watatu, anakwenda akisinzia kwenye vifua vya wake zake basi. Lakini habari za darsa hataki. Akija zake msikitini magharibi, angalau kidogo kachungulia hivi paka sali kaondoka. Kama kafanya jambo kasalisha kamaliza. Na wengine wanachekesha zaidi. Tukianza kufundisha sisi, ye mtu kashasoma miaka 5 hata anakuja kukaa anasikiliza darasa yangu mimi. Mimi simfukuzi, lakini ananishangaza kweli. Wewe umekaa miaka 6, miaka 7, miaka 3, 5, unakuja tena kukaa kitako unasoma darasa yangu mimi, watu huku wanakutegemea. Maana yake nini? Simfukuzi mtu, lakini naonesha kwa sisi wavivu wa kufanya kazi, hasa hii ya Mwenyezi Mungu. Masahaba wameifanya sana, na ndio maana wakati wao kaona elimu imesambaa sana. Sisi tunapenda vyeo, tunapenda magari, tunapenda majumba na nini zaidi na wake basi, lakini kazi hii hatutaki kuifanya. Haya, twendeni, lakini kila mmoja atakuwa na jibu lake mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja atakuwa na jibu lake mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi sikatai, hata mimi naweza nikafika mahali nikapata nafasi nikawa sipatikani, lakini muda ninaopatikana na utumia katika kufundisha. Tutumie muda kufundisha watu. Na ushahidi ni kwamba masahaba hao wamefanya kazi hiyo. Inasikitisha kweli, nchi kama Zanzibar ilitakiwa mashehe tulionao darasa ziwe zinanguruma kila msikiti. Kila msikiti akiteremka mtu hapa aone hapa pana watu, pale pana watu, pale pana watu, pale pana watu. Lakini leo hapa unafundisha msikiti wa Mchangani, mtu anatoka shamba anakuja kusoma hapa, kote huko hakuna madarasa, na zikiwepo sio endelevu. Tumevamiana, mara shekhe akakatisha, mara na dharura hii, mara na dharura ile. Ukipumzika pumzika, ukifundisha fundisha. Tumevamiana. Nalisisitiza hili kwa sababu zangu maalum. Twendeni mbele.
Basi alikuwa akisoma kwa masahaba katika haithu, pale ambapo rawa, amepokea hadithi kutoka kwa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa Abi Musa al-Ash'ari wa Abdullah bin Umar wa Abdullah bin Abbas wa Anas bin Malik wa Jabir bin Abdullah wa ghairihim wa ghairihim, na wengineo na wengineo. Uone kuwa hawa masahaba walifanya kazi ya kufundisha. Aliwataja wote hawa ni walimu kweli kweli, wamefanya kazi kubwa sana. Mungu awe radhi wote kwa kazi walizozifanya inshallah, na Mungu atujalie tukutane nayo peponi kwa bidii wanazofanya. Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Abi Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Anas bin Malik, Jabir bin Abdullah, halafu wa ghairihim wa ghairihim. Kwa hivyo Al-Hasan al-Basri si mwepesi. Tizama hawa mashekhe wake aliosoma kwao, watizame kwanza kila mmoja jinsi alivyo mzito katika masahaba. Tumeelewana vizuri hapo? Twendeni. Lakinahu, lakini yeye ulia, alibobea akthara zaidi ma ulia, alipobobea bi amiri almu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, alibobea zaidi kwa Ali bin Abi Talib. Si wanafunzi nao wanabobea kwa mwalimu, yani mwalimu aliyesoma sana kwake na vitu alivyochukua vingi kwake kachukua kwa Ali bin Abi. Na kwa taarifa yako, Saidina Ali kafundisha sana, kwa sababu kafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa ni Abubakar, Ali yuko huru, hana madaraka, kafundisha. Kafa Abubakar radhiallahu anhu, kaja Umar, Ali anafundisha. Kafa Umar, kaja Uthmani, Ali anafanyaje? Anafundisha. Mpaka alipokufa Uthmani ndo anakuja kuingia madarakani Ali, kesha fundisha miaka mingapi huko? Kwa hivyo Ali kafanya kazi kubwa ya kufundisha. Na huyu Al-Hasan al-Basri kasoma kwa Ali radhiallahu anhu sana sana sana, amebobea. Huyu mwalimu wake katika walimu zake wakubwa waliomfundisha sana ni Ali bin Abi Talib. Faqad ra'ahu minhu salatuhu fi dini salabatuhu, Faqad ra'ahu minhu salabatuhu fi dini, Ndio. Kwa hivyo alichokichunga kutoka kwa Ali bin Abi Talib ule uimara wake, kuwa imara katika dini, uimara wa huyu Al-Hasan al-Basri kaupata kwa Ali bin Abi Talib. Hayumbi, hatetereki. Sulbu manake ugumu, ule uimara humtetereshi. Wa ihsanuhu liibadati, na kufanya vizuri ibada yake. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa anaabudu hasa akiwa katulia, ile ibada yake anaisali kwa khushuu, kakaa vizuri, yuko safi, basi naye amechukua kitu kama hicho. Wazahadatuhu, na upanyongo wake, bizinati dunia, kwa mapambo ya dunia, wazakharafatia, na mapambo yake yote ya dunia ya mbabaishi, kachukua kwa Ali bin Abi Talib tabia hizo. Wa khalabahu, yamemvutia minu kutoka kwake. Ndio khalaba huyo, Manake chini kaisema huko, ndio, na yakamvutia kutoka kwake bayanuhu almushriq, fasaha yake yenye kumeremeta. Bayana ni fasaha. Ali bin Abi Talib alikuwa na fasaha ya kuzungumza, na ile Hasan al-Basri akapata fasaha ya kuzungumza. Nataka nikwambieni, na mwalimu ana msaada mkubwa kwa mwanafunzi katika ufasaha wa kuzungumza. Ukiwa una mwalimu mzuri wa kuzungumza, basi na wewe kile kipaji kinaingia kwako. Umahiri ule wa kuzungumza vizuri unaingia kwako. Haikuwa mwalimu anajua vizuri kuandika, na nyinyi mnapata umahiri wa kuandika kutoka kwa yule mwalimu. Lakini kwa mwalimu wenu hati zake ndio miguu ya bata, mengine mashariki, mengine magharibi, anasukuma tu, na nyinyi mtasukuma hivyo hivyo hati hizo. Na ikiwa uzungumzaji wake ni tupa tupa tu, hapangilii maneno, na nyinyi mtapata athari ya kutupa tupa bila kupangilia nini maneno. Lakini akiwa ana fasaha ya kusema, fasaha ya kufundisha, basi wanafunzi nao wanaathirika na ile fasaha ya usemaji na ufundishaji. Kwa hivyo Al-Hasan al-Basri kafaidika sana kwa Ali bin Abi Talib kwa namna kama hizo. Wa hikmatuhu al-baligha, na hikma yake yenye kufikisha ujumbe vizuri. Wa aqwaluhu al-jami'a, na kauli zake zenye kukusanya mambo zinakuwa kama kanuni. Akisema jambo utadhani ametoa kanuni fulani hivi ya kuifanyia kazi, namna kama hiyo. Wa idhatuhu, na mawaidha yake, allati tahuzzu alquluba hazza, ambayo huitetemesha nyoyo, huzitetemesha nyoyo kwa mtetemeko mkubwa sana. Kitoa mawaidha, anatoa mawaidha anakuwa mazito. Kwa hivyo Al-Hasan amepata hizo athari kutoka kwa mwalimu wake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Fatakhallaqa, basi akajenga tabia bi akhlaqi, kwa tabia zake Ali, fituqa, katika uchamungu, wal ibada, na ibada.
Wanasaja ala minwali, na akapita juu ya njia yake, fil bayani, katika kubainisha, walfasaha, na fasaha, au akatunga ule ule mtungo wake wa Ali bin Abi Talib katika kubainisha mambo na kueleza vitu kwa ufasaha. Kwa hivyo hata jambo likiwa gumu namna gani, yeye hapati shida kulizungumza. Mtu mwenye fasaha ni mtu ambaye ukimpa mambo magumu anayasema, ukimpa laini anasema. Lolote anaweza akalisema kwa namna ambayo watu wakamuelewa. Kwa hivyo alikuwa anajua kujielezea kama alivyokuwa Ali bin Abi Talib anajua kujielezea. Walamma balagha al-Hasan 14 rabi'an min umri, na alipofikia al-Hasan 14 rabi'an, miongo anakusudia misimu 14 katika umri wake, yani miaka 14 ndio mradi wake. Wadakhala fi madakhili rijali, akaingia katika milango ya wanaume. Fumbo hilo, kaingia katika milango au mageti ya wanaume, maana yake nini? Kawa mtu mzima sasa, akipewa nafasi ya kutandika anatandika. Tumefahamiana? Kweli haijafahamika kabisa, hasa kwa kweli bahari. Anaweza akasababisha mtoto, akasababisha mimba. Na kwa Waarabu hasa wa enzi zile na miili yao, miaka 14 mwanamume anakuwa tayari kishabala. Sio sisi. Sisi miaka 14 hata mba hajaanza kuota wakati mwingine. Wao miaka 14 tayari hilo jitu sauti lishabadilika kila kitu, Ana msumari wa kutoboa. Kwa hivyo alipofika katika umri huo, intakala maa abawaihi, akahama pamoja na wazee wake wawili, ila al-Basra, kuhamia Basra akiwa na miaka 14. Wamehama Madina, wamehamia sasa Iraki, al-Basra. Wastaqarra fiha maa usrati, akakaa huko pamoja na familia yake. Kaondoka Madina ana umri wa miaka 14. Kisha soma kwa masahaba wakubwa wakubwa miaka 14. Unaona watu wakichukua elimu mapema kwa kweli. Anakwenda zake Basra Iraki na familia yake akiwa tayari kishabeba mzigo wa elimu. Tuna kazi sisi kwa kweli. Haya bwana. Kwa hivyo akahamia huko. Wa min huna, na kutoka hapa nusiba al-Hasan ila al-Basra. Ndio maana Hasan akanasibishwa na Basra kuitwa al-Hasan al-Basri, lakini kiasili ni al-Hasan al-Madani kwa sababu ni mtu wa Madina. Lakini akahusishwa na hiyo Basra kwa sababu ya kuhamia. Lakini kahamia akiwa na miaka 14 na wazazi wake. Wa urifa baina nasi bil Hasan al-Basri, akajulikana kwa baina watu kwa jina la Hasan al-Basri. Yuko al-Hasan al-Basri mwingine anatajwa katika vitabu vya hadithi za Alfu Lela Ulela, sio huyu. Huyu ni mwingine. Tena inawezekana yule ni wa kutunga tu kwa sababu ya kutafuta umaarufu wa jina. Yule si al-Hasan al-Basri, ana hadithi zake na nini za poko pakawa zile. Kama wazee wetu mtakumbuka kitabu cha hadithi za Alfu Lela Ulela, imo habari za Hasani al-Basri. Sio huyu. Huyu tunayemzungumza ni katika matabina chupu chupu awe sahaba. Yule si katika kabisa, yule mambo yake ni mengine, majina tu na anasibishwa na Basra. Huyu ni mwingine al-Hasan al-Basri. Haya bwana, kanat al-Basratu yawma ammaha al-Hasan, ulikuwa mji wa Basra siku alipoukusudia huyo Hasan kuingia, ulikuwa qal'atan, ni ngome, min akbari qila'i al-ilmi, miongoni mwa kubwa kubwa ngome za elimu, fi daulati al-Islam, katika dola ya Kiislamu. Elimu nyingi zilikuja pale Basra, sayansi ya kizamani, utabibu, sio nini, kila kitu kilikuwa pale, na elimu ya dini zote zilikuwa Iraki hiyo sasa. Wakana, na ikawa masjidu haladhimu, msikiti wake mkubwa, yamuju, unayumba, biman irtahala ilaiha, kwa waliohamia mji wa Basra, min kibari sahaba, katika masahaba wakubwa kubwa, wa jillati tabiina, na hata matabina wakubwa kubwa walihamia Basra. Basra ikawa na wahamiaji masahaba na matabina, mji ukachangamka kwelikweli. Wakanat halaqatul ilmi, na ilikuwa miduara ya elimu, ndo halaqatul ilmi. Hata hii hapa ni halaqatul ilmi, lakini zamani walikuwa wanakaa zaidi kwa mtindo wa kuzunguka hivi duara, ndio inaitwa halaqatul ilmi, lakini maana yake ni hizi darsa tunaziita sisi za misikitini. Basi zilikuwa halaqatul ilmi ala ikhtilafi alwania, kwa tofauti ya aina zake mbalimbali. Ta'muru bahati almasjidi, huimarisha ni aini au ghaini? Hapa ni aini, ta'muru sio taghmuru, eh? Kwa aini eh? Ta'muru bahati, huimarisha kumbi almasjidi za msikiti, wa musallahu, na eneo lake la kusalia.
Ile misikiti kama hapa na huko nyuma huko tunakuwa kama ukumbi ule, kote kunajaa sehemu hii na ile sehemu ya nyuma, watu top wanasikiliza madarasa haya. Wa qad lazima al-Hasan al-Masjid, na al-Hasan aliambatana msikiti, akawa ni mtu wa msikiti tu, hakosekani msikitini. Wanqataa ila halaqati Abdullah ibn Abbas, na yeye akajiunga kwenda katika halaka zaidi madarasa ya Abdullah bin Abbas. Khairi habri al-umma, burdani ya umma huu, naye ni sahaba wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha anhu, akachukua kwake elimu ya tafsir wal hadithi wal qiraat, tafsiri ya Qur'ani, elimu ya hadithi na namna Qur'ani inavyoweza kusomwa katika mitindo mbali mbali mbali, akachukua huko. Kama akhadha anhu, kule kasoma kwa Ali zaidi na huku kasoma zaidi kwa Ibn Abbas. Kama akhadha anhu, kama alitoka kwake, wa an ghairi, na wengine, alfiqh, elimu ya fiqh, wal lugha, na lugha, wal adab, na elimu ya sanaa ya lugha, wa ghairaha wa ghairaha, na nyinginezo na nyinginezo. Na haya ndio tunawaambia wenzetu wanaosema kwamba hakukuwa na elimu ya fiqh wakati wa masahaba, si kweli. Elimu ya fiqh ilikuwepo. Sema fiqh ya wakati ule ilikuwa inakwenda kwa adilla, kwa hoja. Kila kitu kinatolewa nini? Hoja. Lakini fiqh ilikuwepo. Sio hii fiqh ya taklidi unafuata tu hujui hoja zake nini. Lakini ilikuwepo ya fiqh na elimu nyingine zote ya tafsiri na hadithi na vitu vingine. Basi akasoma kwake. Na lugha alisoma ya Kiarabu vizuri na mambo ya sanaa ya lugha. Hata ghada, mpaka akawa aliman, mwanachuoni, jamia, anayekusanya elimu, faqihan, tena mwenye kufahamu sheria za Kiislamu, thiqatan, mwaminifu, anafuata vizuri mambo ya dini inavyotakiwa. Fa aqbala nasu alayhi, watu wakamwelekea yeye, yanhaluna, wanachota, min ilmihi alghazir, katika elimu yake tele iliyojaa. Tena sasa naye akageuka kuwa shekhe baada ya kusoma kwa mashekhe, naye akawa shekhe. Unakuwa shekhe vipi bila kusoma kwa mashekhe? Elimu ni mapokezano. Shekhe wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashekhe waliofuata ni masahaba, mashekhe waliofuata ni mitabina, hivyo hivyo tunapokezana. Na sisi tumepokea kijiti hiki tunakabidhi kwa wengine. Kila siku ndio mambo yanakwenda. Akageuka naye sasa kuwa ndio mwanachuoni, anafundisha watu. Waltafu haulahu, wakasogea pembezoni mwake watu, yusikhuna, wanasikiliza, ila mawaidhihi, mawaidha yake, allati, ambayo tastalinu, yanalainisha, alquluba, nyoyo, alqasia, zilizo ngumu, watastadiru, na kutiririsha au kumwaga, adumua alasiya, machozi yaliyo asi, machozi makaidi, yani mtu halii lakini akitoa mawaidha atalia mtu. Wayauna namba 4 chini kasema wayauna, anataka kutusaidia nima. Yauna hikmatu yahfadhuna, ndio wanaingiza akilini. Wayauna hikmata, unaona hifadhi hikma zake, allati takhlibu alalbaba, ambayo inavutia ubongo wa kila mtu, akili, hikma yake inayovutia akili za watu. Wayataasauna, na wanajiigiza, bisirati, kwa mwendo wake, allati, ambao kanat, ulikuwa atyaba, unanukia zaidi, min nashri almiski, kuliko manukato ya mafuta ya nini, ya miski. Tena hii ni tashbihi kwamba huo mwendo unanukia vipi, yani ni mzuri mwendo wake na maisha yake ni mazuri. Walaqad intashara amru al-Hasan al-Basri, na lilienea jambo la al-Hasan al-Basri fil biladi, katika miji mbalimbali. Wafasha, na kuzagaa, dhikruhu, utajo wake, baina al-ibadi, baina ya waja, akawa anatajwa sana. Faja'ala al-khulafa, wakaanza viongozi makhalifa wal umarau na maamiri, yatasaluna anhu, wanaulizana kuhusu huyu mtu nani huyu, wayatasaqatuna akhbara, na wanaziokota okota habari zake, yani wanazifuatilia. Yuko hapa leo, kafundisha hapa leo, kafundisha pale, kasoma wapi huyu Akaanza kupata umaarufu. Hadatha, akasimulia mtu mmoja anaitwa Khalid bin Safwan, qala, akasema laqitu Maslama, nilikutana na Maslama bin Abdul Malik fi al-Hira, katika mji mmoja unaitwa Al-Hira. Namba 10 chini kanambia Al-Hira ni kitu gani? Al-Hira asema baldatun qadimatu, mji mkongwe, fi al-Iraq, katika Iraki, ala bu'di thalathati amyalin, kwa umbali wa meli 3, min al-Kufa, katika mji wa Kufa. Intasharat au indatharat, umepotea mji huu, walam yabqa laha wujudun alyawma, na haupo tena leo duniani. Hii kuna miji inakuja alafu inapotea rafiki.
Hii hatari, miji ya kale. Lakini kweli watu wa Makunduchi wanapia kule kae pwani, bado huko mji kule wako watu wanakaa. Hakuna mtu wa Makunduchi hapa katuambia kae pwani kule kabisa, bado wako watu wanakaa.
Kule wapo watu wanakaa Kiaeni
Ala, wa kutosha ukia kidogo tu.
wapo.
Sawa. Haya, Pujini Mkamandume bado wako watu pale Mkamandume au Pujini wamehamama. Wewe mzee wa Pujini tuambie. Bado wapo? Mkamandume pale wapo watu?
Muulize bahari huyo.
Albahari haji chochote wewe. Jua nini habari za Mkamandume, labda Mkamajike. Ah, huyo hapo tumuulize. Eh bwana, Mkamandume bado watu wapo pale? Mkubwa wapo pale au kuna hakika sana? Mtambwe Mkuu. Kulikuwa kuna mji unaitwa Mtambwe Mkuu wa zamani huko. Wako watu wanaishi huko? Wengi eh? Nani kasema wengi? Eh? Nani anasema wengi? Haya. Kwa hivyo iko miji inakuja halafu inafanyaje? Inakufa eh? Hamna neno. Na huko Tumbatu kuna miji ilikuwepo zamani, mengine ikafa, ikaanza mengine mipya yanatokea. Kwa hivyo anasema mji huu umekufa. Haya, faqala li, akanambia akhbirni ya Khalidu an al-Hasan al-Basra, hebu nieleze kuhusu habari ya Hasan al-Basra. Fa inni adhunnu annaka ta'rifu min amri, mimi nadhani wewe unajua jambo lake, ma la ya'rifu siwa, kama mambo ambayo hayajui mwingine asiyekuwa. Faqultu, nikamwambia aslaha Allahu al-amira, nikasema Mungu amtengeneze huyu kamanda wetu. Ana khairu man yukhbiruka anhu biilmin, mimi ni bora wa kukupa habari na yeye kuhusu elimu. Fa ana jaru, kwa sababu mimi ni jirani yake, fi baiti, katika nyumba yake, wajalisuhu fi majlisi, na nakaa naye kwenye kikao chake. Wa a'lamu ahli al-Basrati bi, nami namjua zaidi kuliko watu wa Basra wote mtu huyu. Faqala Maslama, akasema Maslama, hati ma indaka, basi lete habari ulizonazo. Faqultu, nikasema innahu mru'un sariratuhu ka alaniyati, hakika huyu mtu undani wake ni sawa sawa na nje yake, yani alivyo ndani na alivyo nje ni sawa sawa. Akikwambia sijala, hata ukimpasua tumbo hukuti kitu, na akikwambia nimeshiba, hata ukimpasua tumbo utakikuta kile kile alichokwambia kala akashiba. Yani undani wake na nje yake viko sawa sawa sawa. Akikubali kitu kakubali, akikataa kitu kakataa, hana kinyongo. Akishakukwambia hili silipendi, yamekwisha. Kesho siku ya pili hana nongo na wewe tena, kamaliza. Tumefahamiana? Ni mtu muwazi, mkweli, yuko vile vile. Ukamwambia bwana, hebu nipe shilingi 1000. Mimi mwenyewe na 1000 hii tena nimetumwa nyumbani nikapeleke sukari. Basi anaingiza, ndio hiyo 1000 alionayo. Hakwambii uongo. Yuko wazi kabisa. Sema hii ndio sifa yake ya kwanza. Du, tutamweza huyu. Hiyo ya kwanza akasema. Wa qawluhu ka fi'li. Ya pili, na kauli yake sasa na vitendo vyake. Akisema sifanyi, hafanyi. Akisema ninafanya, anafanya. Hayapishani maneno yake na vitendo vyake. Hiyo sifa yake nyingine. Idha amara bima'rufin, akiamrisha jema, kana a'mala an-nas bi, yeye atakuwa analifanya zaidi kuliko watu wote hilo jema aliloliamrisha. Hakwambii swali witri alafu yeye akaacha kuswali. Akwambia wewe swali tatu, yeye anaswali 11. Yuko namna hiyo. Wa idha naha an munkari, na kataza baya, kana atraka an-nas lau, atakuwa keshaliacha yuko mbali mno na jambo hilo alilolikataza. Hii ndio tabia yake. Walaqad raaituhu, na nilikuwa nimemuona, mustaghni anin nasi, katosheka na watu, zahidan bima fi aidihim, hahitaji vilivyo ndani ya mikono ya watu. We hata uwe na nini hakihitaji, anajitahidi kutafuta kwa nguvu yake mwenyewe, hana papara, hana tamaa na vitu vya watu. Waraitu nasa, nikaona watu wote muhtajina, ndio wanamhitajie tena, talibina maindau, wanakitafuta alichonacho yeye ambaye ni elimu. Yeye hataki vya watu, watu wanataka chake yeye alichonacho. Faqala Maslama, akasema Maslama, hasbuka, inakutosha ya Khalid, hasbuka, inakutosha ya Khalid. Kaifa yadhillu qaumun fihim mithlu hadha, basi watapotea vipi watu ikiwa ndani yao kuna mtu namna hii? Ndio yale maneno ya mwanzo yaliyowekwa yanatugusia ujamaa. Tuna dakika ngapi mpaka adhana? Tutizame tunakwenda vipi? Ha? Dakika 7. Tusogee basi. Walamma wali al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, Na alipotawala mtu mmoja anaitwa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Mtu huyu ukakusanya vitu viwili katika maumbile yake. Moja, mbaya wa muonekano, na mbili, mbaya wa tabia. Ukimuona tu utajiuliza huyu mtu au karagosi katengenezwa. Lakini na ukikaa naye utasema la, huyu si binadamu, ni mnyama. Hutokea mara chache akafanya mazuri na yakashangaza watu. Maanake kuna watu wakifanya jema ndio inakuwa gumzo, na kuna watu wakifanya baya ndio inakuwa gumzo. Huyu ndo Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, dikteta, hajapata kutokea katika tarehe ya matabina. Tutamuona katika wakati wake. Alipopewa nafasi ya kutawala eneo la Iraki, watagha, na akafurika, akaasi, akafoka fi wilayati, katika utawala wake, watajabbara, na kujifanya mtemi. Alivuka mipaka katika utawala wake na kujifanya mtemi. Hayo maneno yake tu akiyasema watu wanashtuka. Basi kana al-Hasan al-Basri ahad ar-rijali al-qalail. Hasan al-Basri alikuwa mmoja katika watu wachache alladhina, wale ambao tasaddau litughyani, walikabiliana na waasi wake. Hakumuogopa. Hakumuogopa. Alikuwa anamwambia anapokosea na anasema wazi wazi, na kama unataka kunifunga, unataka kunitesa, nitese, shauri yako. Harudi nyuma. Wajaharu baina nasi bisui afali, na wakatangaza mbele za watu ubaya wa vitendo vyake, naye Al-Hasan alikuwemo. Wasadau, na wakaumiza kichwa, bikalimati alhaqi fi waji, kumwambia neno la ukweli mbele ya uso wake. Yeye alikuwa katika watu wa tabia hizo. Min dhalika, katika jambo hilo, anna al-Hajjaj, kwamba Hajjaj bana linafsihi binaan fi Wasit, alijijengea mwenyewe nyumba yake katika sehemu inaitwa Wasit, kajenga kasri lake la fahari. Yeye ndo mkuu wa nchi ya Iraki. Kwa hivyo akajijengea jumba kubwa la fahari katika eneo linaitwa Wasit. Chini kasema namba moja, Wasit ni nini? Au namba ngapi hii Wasit hapa? Namba mbili. Namba mbili kasema Wasiti madinatu mutawassitatun baina al-Basra wal Kufa. Ni mji uko kati na kati baina Basra na nini? Na Kufa. Falamma faragha minhu, alipomaliza kujenga jengo hilo, nada fi nasi, aliwatangazia watu an yakhruju, watoke, lil furjati alayhi, kwa ajili ya kujifaji, lilfarahati wal furja, alfurjati, kwa ajili ya kujifariji, alayhi wa dua lahu, na kumwombea dua, bil baraka, kwa baraka. So kiongozi kishamaliza jumba lake, asa waje kufarijika na lile jumba, karamu hivi wale na nini, Halafu anataka aombewe dua. Soma, unajua wakubwa zetu wakijenga nyumba anaita watu maulidi, somwe, si nini, na mambo kama haya. Kwa hivyo anataka sherehe za kufungua jumba lake, akawaita watu akawatangazia wende kufanya hivyo kwa kutaka baraka. Falam yasha il Hasanu an yufawwita ala nafsihi fursata ijtimai nasi hadhi. Al-Hasan hakutaka kuipitisha nafsi yake ikakosa fursa ya kukutanika na watu hao, naye akenda. Ndo haya kwamba shekhe akenda Ikulu anaambiwa kesharubuniwa. Al-Hasan al-Basri tunayemzungumza hapa, mcha Mungu mkubwa, anakwenda kwenye sherehe ya kuzinduliwa kwa jengo la mkuu wa nchi. Tena kuna tafrija na vyakula, anakwenda kwa sababu anajua ipo faida nitakayoipata kwa kumwambia maneno ya kweli huyu mtu. Akaenda. Sisi hapa ukenda utaitwa mnafiki. Sasa hivi shehe gani yule? Akialikwa anakwenda, Nataka tukae tu, tutakwenda. Haya. Fakharaja ilayhim, akawatokea, liyaidhahum, awape mawaidha, wayudhakirahum, na kuwakumbusha, wayuzahidahum biaradhi dunia, na awasahaulishe mapato haya dunia, wayuraghibahum bima inda Allahi, na awahamasishe katika kile chonacho Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Walamma balagha almakana, alipofikia mahala hapo, wanadhara ila jumu'i nasi, akatizama makundi ya watu, wa hiya tatufu, nayo wanazunguka, bilqasri, katika lile jengo almunifi la gharama la thamani, maakhudhatan, wakichukuliwa, birawatin, kwa mvuto, binaihi, wa ujenzi wake, madhushatan, wakiemewa, bisaati arjaihi, kwa upana wa pembe zake, mashdudatan ila baraati zakharifi, limeimarishwa katika ubobezi wa mapambo yake. Waqafa fihim khatiban, akasimama ndani yao akiwahutubia. Wakana fi jumlati maqalau, na ikawa orodha katika aliyosema, akasema laqad nadharna fi mabtana akhbathul akhbathina, kweli hakika tumeangalia katika walioyajenga watu makhabithi kuliko makhabithi wote duniani.
Fawajadna, tukaona anna Firauna, kwamba Firauni shayyada a'zama mimma shayyada, kwamba Firauni kaimarisha zaidi majengo yake kuliko alivyoimarisha huyu jamaa Hajjaj bin Yusuf Athaqafi. Hii hajafanya kitu, Firauni kafanya kikubwa kuliko hiki. He, wabana a'la mimma bana, na akajenga marefu katika aliyojenga Firauni. Thumma, kisha ikatokea nini? Ahlaka Allahu Firauna, Mwenyezi Mungu alimwangamiza Firauni. Wa ata ala ma bana, akalibomoa lote alilojenga Firauni, wa shayyada, na kuliimarisha. Kwa hivyo msishangae sana juu ya ujenzi namna hii, yanatokea wakubwa wamefanya haya na hakufanya lolote. He, laita alhajjaja ya'lam, akasema laitani alhajjaja angekuwa anajua anna ahla samai, kwamba watu wa mbinguni malaika, kad makatuhu, wamemchukia, wa anna ahla al-ardi, na kwamba watu wa dunia kad gharuhu, wamemhadaa. Asingeyafanya haya, ndio makusudio yake. Kama angekuwa anajua malaika hawajapenda na watu wa duniani wamemhadaa tu, wanamdanganya tu, hapa kuja wanasherekea, wanakula mabiriani ya bure, lakini hawana imani naye wala hawana mapenzi naye. Angeyajua haya wala singefanya hii sherehe. Huko mbinguni hasifiwi, na duniani watu wanamjejea tu, wanamfanyia dharau tu, hamna kitu. Hatari. Mimi siwezi. Ha? Siwezi mimi kuchukua pesa za watu. Haya bwana. Kwa hivyo wamadha yatadafaku, akaendelea anamwagika, anamiminika, ala hadha alminwali, kwa mtindo huu wa maneno makali makali, hata ashfaqa alayhi ahadu samiina, mpaka akamwonea huruma mmoja katika wanaosikia maneno yale, min naqamati alhajaji, juu ya maangamizi ya Alhajaji. Akaona huyu sasa atapigwa sasa hivi na Alhajaji, atafungwa sasa hivi, maneno makali namna hii anasema. Faqala lahu, akamwambia hasbuk ya Aba Said, basi baba Saidi we, hasbuk, basi inatosha. Faqala lahu Alhasan, Alhasan akamwambia laqad akhadha Allahu almithaqa ala ahli alilmi, Mwenyezi Mungu kachukua ahadi kwa watu wenye elimu, la yubayyinunahu linnasi wala yaktumunahu, watalidhihirisha jambo hili kwa watu wala hawatalificha. Mimi nitasema ukweli, kama litanikuta la kunikuta, wacha linikute, lakini nakwambieni ya ukweli, asikutisheni mtu wala asikubabaisheni kwa maisha ya kifahari. Haya ndio aliyosema Hasan al-Basri katika sherehe aliyokwenda ya kuzindua kasri la Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Hasira za Al-Hajjaj zilimfanya nini? Tutakuja kuona kwenye darasa inayokuja, na tunatangaza kuwa leo darsa tumeifunga kwa muda mfupi tu, wiki ijayo hatakuwa na darsa kwa sababu ya ijtimai. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki inayokuja tutakuwa kwenye ijtimai inshallah, na mimi nitakuwa nashiriki kule. Kwa hivyo wiki hiyo tusubiri, lakini wiki inayofuata tutaendelea kama kawaida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.